Mimi nilizungumza na kocha wa viungo wa Yanga Helmi Goldich, yule Manywele, unamfahamu, unamkumbuka Bambucha yule ambao walichukua ubingwa na Young Africans mfululizo wakaondoka na kina Nabi. Niliongea naye kwa simu kabla hajasaini Orlando Pirates, akaniambia big clubs, yani klabu kubwa haiwezi kupoteza ubingwa misimu miwili au mitatu mfululizo. Kama wewe unaamini ni klabu kubwa, huwezi kupoteza misimu miwili hadi mitatu mfululizo. Ukiona unapoteza misimu miwili hadi mitatu domestic title, yani kombe ya ndani, ina maana wewe unaenda kuwa klabu ya kawaida au timu ya kawaida. Kwa hiyo utakuwa unalinganishwa na kina Ihefu, kina Singida, kina Kagera, kina Namungo, utakuwa unachezea huko. Sababu Yanga kweli walipoteza misimu minne mfululizo, right? Lakini situation ya Yanga ilikuwa inafahamika. Hakuna mtu ambaye alikuwa anawatupia lawama Yanga. Sawa, walikuwa wanapoteza, lakini Young Africans walikuwa wanachangishana kwa mabakuli, wachezaji wake ndio wale unawakumbuka kina Molinga, Ikpe, sawa? Nani mwingine? Ikpe, nani mwingine? Unawakumbuka wachezaji wao? Sapong, eh? Sasa utawalaumu vipi Yanga akikosa ubingwa? Kwa kipindi kile Simba ndio ina Kagere, Okwi, Luis Miquissone, Chama, Rally Bwalya. Una compete vipi na Simba? Lakini Simba amepata mbabe, Yanga tangu awekeze, Yanga amekaa kwenye mstari unaonyooka, leo wale pale. Kwa kuna vitu vingi ambavyo Simba anapaswa kuiga kwa Yanga. Kwanza utawala bora au anasema accountability, sio? Transparent, uwazi na uwajibikaji ndicho ambacho amesema accountability. Lakini kinachohitajika pia ni viongozi kuwa na uweledi, kwamba kila mmoja atimize majukumu yake, afahamu kwamba pale ameenda pale Simba kwa ajili ya kufanya nini. Usio umeenda pale Simba kwa ajili ya kwenda kujinufaisha wewe. Ndio maana matajiri, tajiri anataka yeye awe na urafiki na tajiri mwenzake. Sijui unachukua hiyo point. Tajiri hawezi kutaka kwenda kuwa na mshikaji ambaye ni fukara. Hana hela mzee. Wewe una pesa hata chembe, mimi nakuaje rafiki yako? Nikiwa na shida nimeagiza makontena 10, kontena moja limefeli pale bandarini mzee wangu, simu moja. Watu wanaenda kutoa. Sasa wewe una hata tajiri wa kumpigia simu, hata kukununulia paracetamol tu, painkiller. Ndio Simba pale sasa. Unakuwa na viongozi ambao hawana huo utajiri ambao wanaweza wakaisaidia timu. Ukishakuwa na viongozi ambao wao wenyewe wanategemea kula, kulipwa mishahara na timu, brother, you can't walk out. Yaani huwezi ukafanikiwa. Kwa sababu utakuwa unamtegemea Mo, unategemea matangazo, unategemea wadhamini, sio? Upate bonus wewe, ulipwe mshahara wewe, hauwezi ukafikiria nje ya box. Ndio maana matajiri wanakuwa na ushikaji na matajiri wenzio. Kwa nini? Bana, tunataka tuinyanyue timu tuondoke na hisa asilimia 49 Mo amechukua mwenyewe. Ni uchoyo ule. Anatakiwa achukue watu watatu. Sijajua katiba ya Simba inasemaje, lakini wangekuwa wamechukua watu watatu, matajiri watatu, zile hisa asilimia 49, hii Simba leo ingekuwa inashindana kina Mamelodi, Ahali, kina Wydad, kwa sababu wangekuwa na huo msuli wa kuweza kusajili mchezaji wanaomtaka. Lakini leo wamempa Mo, na Mo ana kiburi. Mo akiona timu inazingua anaisusia. Anaanza kuongea. Oh, miaka 5 nahangaika na transformation, kuna watu wananikwamisha nitawataja. Nimenunua Simba. Hamna kitu kikubwa nilichokifanya ni kununua Simba. Anaongea hapo, timu inaenda kucheza na Ahali, sio? Sasa tajiri wa hivyo anaopenda mitandao kuliko kujua malengo ya kwake kuwepo ndani ya ile klabu, mwekezaji wa hizo hisa au mtu wa kusimamia pesa zake kwenye zile hisa, ni kwamba unapoteza direction, lakini pia timu itaenda kudidimia na kupotea kabisa. Hajapata wasimamizi wazuri wa kusimamia project zake, wa kusimamia fedha zake, wa kusimamia returns zake. Anapata return vipi? Lakini mwisho wa siku anaweza akawa anachukua tu pesa anaweka kwenye akaunti yake, kwa sababu hakuna mtu wa kumuuliza pia. Leo hii mimi ukiniambia Simba yetu wachezaji hawapa, ukiniambia labda Simba inapitia kipindi kigumu haina pesa, mimi nakataa. Niambie kwa nini?
Kuna moja ya statement ambayo alishazungumza pia Mohamed Dewji mwanzoni mwa msimu kwamba ametoa zaidi ya bilioni 3. Na akasema kwamba yeye sio fundi pia wa kusajili, kwa hiyo anatoa kwa wahusika kusajili wasajili. Ni namna gani unaweza kuzungumza kwamba bado wanaendelea kupitia kwenye ukata?
Yes, sasa hayo anasema yeye. Sawa? Anasema yeye, lakini viongozi huko nyuma hawaongei chochote. Lakini kwa namna ambavyo Simba inavyoenenda, wewe unadhani shida iko wapi? Shida ni ukata. Kwa sababu kama ametoa bilioni 3, basi kuna wapigaji mle ndani ambaye yeye mwenyewe ndo anawafuga. Wewe umetoa bilioni 3, umeshindwa kwenda kumsajili Cesar Lobi Manzoki milioni 400 na nusu tu.
Kipindi Simba anaingia mkataba na kampuni moja ya kubashiri hapa Tanzania, bilioni 26.1 kwa miaka 5. Ndio kipindi ambapo Simba walikuwa wanamtaka Cesar Lobi Manzoki akiwa top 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 pale katika kikosi cha timu ya Vipers ya Uganda. Wakashindwa hilo dili. Mwenyekiti wao Try Again anakuja kwenye vyombo vya habari kwamba wameshamalizana na Victorien Adebayor kutokea Union Sportive Gendarmerie ya pale Niger. Baadaye Adebayor anakimbilia zake RS Berkane. Simba wanamshindwa. Simba alitajwa kumtaka Ziki, wakashindwa ofa. Simba alitajwa Maxi, walitajwa Aucho. Hao ni wachezaji ambao walikuwa wanahitajika na Simba pale, lakini walishindwa kuwa nao. Fedha kama ni kutangaza mikataba ya wadhamini wao, wameingia mikataba na mzigo ule pale wanaweka mezani bilioni 26, halafu bado unashindwa kupata best players quality ambayo inapaswa kuwepo ndani ya Simba. Kuna upigaji unaendelea pale, na kama kuna upigaji unaendelea, nani anapaswa kufahamu hayo yote? Yeye mwenyewe Mo, kwa sababu kama umetoa bilioni 3 na hujapata aina ya wachezaji ambao wanaweza kaendana na hiyo fedha uliotoa, basi kuna shida kubwa pale ndani, sio? Sasa nani wa kufuatilia? Ina maana bado hawajapata viongozi wenye weledi, bado hawajapata viongozi wenye future na ile timu, bado hawajapata wachezaji wenye hasira na mapambano ya klabu ya Simba. Sasa mwisho wa siku utashangaa, niambie Simba mchezaji aliyosajiliwa zaidi ya bilioni 1 au milioni 700 unakosa. Luis Miquissone amerejeshwa kutokea Ahly milioni 600. Kwa sasa hivi ndio most paid, ndio analipwa hela nyingi pale Simba. Lakini bado hapewi nafasi ya kucheza, hatulaumu hilo. Lakini why kama pesa zinatoka wachezaji hawapatikani? Why wadhamini wameingia mahela mengi, wachezaji wazuri hawapatikani? Kila mchezaji akitajwa Simba anakimbilia upande wa Yanga, kwa nini? Ina maana kuna pahali panavuja pale. Sasa kama panavuja, hauwezi ukawalaumu wachezaji wa Simba, hauwezi ukamlaumu kocha. Direct jiwe unalitupa kwa viongozi. Kwanza wao wajikague. Je, sisi ni Simba kweli? Tuna weledi? Tuna uwezo wa kuivusha Simba kuipeleka kule tunakotaka? Wakishajua hilo ndio waje waitengeneze Simba upya. Lakini mimi naamini Simba wanapaswa kuvunja safu yao ya uongozi. Hiyo ndio suluhisho. Wamefeli. Brother, kwenye maisha ukishafeli wewe nyanyua mikono. Yaani ukishaona point of no return, no retreat, no surrender, mzee wangu nyanyua mikono, anza upya. Yaani ukishaona tu hujafanikiwa kwenye lengo lako mwaka
Hapo hapo tumalizie.
Umepata nyingi eh? Ndio vitu unavyotaka. Nimalizie. Ukishaona hata wewe kwenye maisha ya kawaida ukaona kwenye diary yako umepangilia mwaka huu ikishafika miezi 6, Bwana Kalinga na Soloka, sio King Soloka, yes? Nataka tufikie malengo fulani. Tuwe na subscribers labda kadhaa, tuwe na viewers kadhaa, tuwe tumepata wadhamini kadhaa, tuwe tunaingiza mzigo kadhaa, tuwe tuna ofisi yetu, tuwe tumeajiri wafanyakazi. Ikafika miezi 6 haujafikia hata theluthi ya matarajio yako, umefeli. Sawa? Au msimu mzima, labda mwaka mzima, miezi 12, nimepangilia mambo yangu kama niliyoyataja, ukaona hujafanikiwa, achana na hiyo kazi mzee, kafanye kazi nyingine. Kwa sababu walau ukifikia robo tatu kwenye matarajio yako na makisio yako na matamanio yako, wewe ujue kabisa unapiga hatua. Robo tatu utakuwa kuna factors ndogo ndogo zimekukwamisha. Lakini ukiona ndugu yangu mwaka mzima hujafanikiwa, achana na hiyo kazi, nenda kalime. Ndio sawa na viongozi wa Simba. Kwa sababu try again mpaka sasa hivi na Mangungu na wengine. Sasa hivi watu wanashangaa sana wakisikia jina la Try Again na Mangungu. Wale ndio watu ambao wanazungumzwa kwa sababu ndio wako na, yani ndio wana hiyo nafasi, positions za juu kabisa pale. Sawa? Mangungu ni msimu wake wa pili, sio? Na Try Again msimu wa kwanza ligi kuu wameshindwa kupata ligi. Yanga wamechukua zote. Hadi ngao walikosa mnyama. Na ndio kipindi Babra yuko pale madarakani, nakumbuka alisema Simba msimu huu hatushikiki, hatuzuiliki, unstoppable. Kauli yake ya kwanza. Kipindi kile anakuja Zoran Maki, kocha wa Simba. Unakumbuka? Simba wakasajili sajili pale wachezaji, rundo la wachezaji mzee wangu, wachezaji 8, Chama na Miquissone wameondoka, wakatia wachezaji 8, ndio kina Sako wakaingia pale, kina Banda na nani. Sio unakumbuka vizuri? Simba wakafanya mistake moja, wakapoteza ngao. Mayele akaja akapiga goli 2 pale. Simba alikuwa anaongoza bao moja la Augustine Okrah, Mayele akapiga 2, Simba akadondosha ngao. Zoran Maki mechi 2 tu akaondoka. Yaani kocha amepewa pre-season, amepeleka timu Ismailia kule Misri.
Timu imeshakuwa bora, amecheza mechi zake mbili, mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, Mwamba akaondoka akaenda pale Misri pale ligi ya Misri. Unajiuliza kitu gani kimemfukuza mechi mbili na viongozi hawajasema chochote. Mechi mbili kocha anaondoka mzee, mko serious nyie? Hawa Waarabu na Wazungu brother wapendagi kona kona. Yaani kuna vitu tu akishaona kuna vitu hapa vipo sawa mzee wangu. Off you go. Yaani ni fast wanaondoka. Kwa hiyo Simba hawa viongozi walioingia, Mangungu, Try Again, sijui nani, wakubali tu timu imewashinda. Wanyanyue mikono, wawape nafasi watu wengine. Hata Mo, hii naomba msikate iende. Mo kama anaona kuna biashara nyingine ya kufanya na zinamuingizia pesa, sababu biashara zake nyingi zinampa pesa, afanye hizo biashara, achane na Simba. Kwa sababu hajui yani mpaka sasa hivi hatujaona kitu gani ambacho amekifanya. Achana na misimu minne mitano nyuma, Simba inafika robo finali 4 pamoja na kombe la shirikisho 5 jumla. Simba anachukua mataji ya ligi kuu na Azam Federation na ngao na mapinduzi huko na kila kitu. Achana na hiyo. Hao mafanikio ya nyuma brother. Leo hii mimi siwezi nikazungumzia mafanikio yako ya miaka mitatu nyuma. Mimi nataka currently. Wewe currently una nini baba? Ndio maana tunaangalia kwenye transfer market sasa hivi mchezaji huyu ana thamani gani sokoni. Sasa mimi siwezi kuiangalia Simba iliyofanya vizuri misimu ya nyuma. Mimi naangalia Simba ya misimu hii miwili. Ule na huu hapa wanafanya kitu gani? Mo na timu yake yote inabidi waangalie utaratibu upya. Kama ndio mwisho wao kufikiri umefika hapo, inabidi watembee waingie watu wengine. Kwa sababu Simba mashabiki wengi wanaumia mioyo, wengine wanakufa, wengine wanapoteza maisha, inawezekana hata hamwafahamu. Watu wanasafiri kutoka huko kuja kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Ahly, wanapata ajali kwa ajili ya Simba. Lakini still kuna watu wako pale wanafurahia maisha tu. They don't care, watu wana vitambi, watu wanavaa matai, wanavaa makoti, lakini kuna watu wanaumia huku nyuma. Kwa hiyo lazima uamue kuresign. Tena ukijiuzulu kipindi hiki, yani unakuwa na heshima kubwa kuliko kufukuzwa. Sio? Ukijiuzulu unaonekana wewe ni mtu mwenye weledi, umewajibika, mwadilifu. Ila ukisubiri tu watu waje wakutoe nduki, bwana Mangungu hatukutaki, bwana Try Again hatukutaki. Oa, umeondoka kwa adabu, kwa aibu sana. Kwa hiyo inabidi tu sasa hivi wakubali aishe bwana. Chukueni Simba yenu, sisi tumeshindwa bwana. Yaani chukueni Simba yenu, sisi tumeshindwa, tuanze upya. Yanga waliondoa wachezaji 16 kipindi anaingia GSM. Engineer akang'ata meno, kina Ngasa, kina Kaseke, kina Juma Abduli Mnyamani na viongozi, akapishana na Mshindo Msolla, sio? Akaambia Mshindo, bwana tunashukuru sana baba, kazi njema huko endako. Engineer akatia maguu pale. Yanga wakafukuza wachezaji, wakaenda kuchukua wachezaji Kongo, wakachukua back to back mataji. That's how business is. Yaani kiongozi lazima utake risk. Haijalishi utafanikiwa leo au utafanikiwa kesho, lazima utake risk. Lakini Simba hataki kutake risk brother. Sijajua kuna asali gani wanakula pale ndani. Unawezekana kuna asali tamu iko pale ndani, watu wamenogewa. Wanajua tukitoka hatuwezi kwenda kupata asali sehemu nyingine. Lakini lazima utake risk ili timu iweze kusimama. Sawa?
Bwana, tukushukuru sana.
Bwana, asante sana. Mimi nawashukuru sana na mwambie kwamba huku nje sasa hivi kuna watu wanajua mpira na kuna watu wanawafuatilia.
Shukrani sana.
Haya.